Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Ndugu zangu, jina langu naitwa Rashidi Pilingu. Nilipenda muda huu tuweze kujifunza namna ya kuweza kukusanya tafsiri nyingi za Qur'ani katika application moja. Kwa kawaida watu wengi wamekuwa na namna ya kuweza kudownload tafsiri za Qur'ani mbalimbali kwenye simu. Ukizingatia simu hii nafasi ni ndogo, matokeo yake simu inakuwa nzito, inaelemewa, vitu vinakuwa havifunguki. Kwa hiyo badala yake utatia tu Qur'ani yako moja tu na tafsiri zako zote ukazipata humu. Hii ni Qur'ani tafsiri ambayo inaitwa Qur'ani Android. Tafsiri hii mashallahu ni nzuri, ambayo ukidownload hii basi, kwa mfano tujalie umefungua suratu Bakara mathalan, suratu Bakara hiyo hapo, unagusa tu kwenye kitufe cheupe hapo juu hapo hapo inakufungulia tafsiri yako namna hiyo, umeona? Kwa hiyo hiyo ni tafsiri ya Kiarabu. Kwa hiyo na ukitaka kubadili tafsiri unaingia hapa kwenye neno Suratul Bakara hapo, ukifungua utaona tafsiri zote ziko hapo. Kuna Arabic, Tabari, Qurtubi, Baghawi na zingine zingi. Ukizitaka hapo chini kabisa kuna neno more translation. Ukiingia hapo basi inakupeleka moja kwa moja kwenye sehemu ambayo uta download mwenyewe. Umeona? Ukitaka Kichina, Bosnia, English, lugha zote unazozitaka utapata hapo. Wewe unagusa tu ina download. Haya, tukirudi huku, kwa hiyo wewe utatia tiki ile tafsiri unaoipenda. Kwa mfano ya Kiswahili hapa niweke Muhsin Khan, tiki ya huku unaiondoa, basi unasoma Qur'ani yako na tafsiri. La ukitaka kulinganisha, labda Qur'ani nataka nijue kwenye Kiingereza pia, hapo Kiswahili unatafuta ya Kiingereza, labda Muhsin Khan, unaweka hapo, utaona aya moja unaisoma Alif Lam Mim, maelezo ya Kiingereza, alafu utaona na maelezo ya Kiswahili. Ukishuka chini hivyo hivyo, dhalika alkitabu la raiba fih, this is the book the Quran. Aya, chini huko utaona maandishi ya Kiswahili. Kwa hiyo tafsiri zote mbili, na ukitaka na kumechi pia na Kiarabu, basi unaichagua tu unaiweka hapo, utaiona inatokeza hapo na tafsiri hapa inaendelea vizuri. Kwa hiyo safi kabisa, na pia ni tafsiri ambayo ni rahisi hata kutafuta neno. Mathalan unatafuta aya kuni ya naru kuni bardan wa salaman, unaingia tu hapo, unagusa kwenye hizi nukta tatu, unafungua search, kisha unaandika kwa Kiarabu neno ambalo ni la kipekee. Kwa mfano kuni, unaweka hapo, ukitia tiki inakuletea kulna ya naru kuni bardan wa salama nala Ibrahimu. Ukigusa hapo inakufungulia pale. Ukitaka na tafsiri yake basi unagusa kwenye kitufe hapo juu, basi unachagua tafsiri unaoipenda ipi, labda unataka ya Kiswahili mathalan, basi utaona ile aya imepata rangi ya blue ya kipekee, unajua kwamba ile aya ndio itafuta ndio hii hapo. Umeona hiyo hapo? Kwa hiyo safi kabisa, ni rahisi. Hata ukitaka kutafuta neno kwa Kiswahili, wewe andika tu, labda unatafuta neno pengine unataka kujua labda Nabii Musa katajwa mara ngapi kwenye Qur'ani, andika tu Musa. Unaona vizuri, ukigonga hapo utaona inakuletea ametajwa mara 148, na kila neno research tu linapata rangi ya kipekee. Umeona vizuri? Kwa hiyo ni kitabu kimoja kina raha sana sana sana, nyepesi, application moja, unaokoa nafasi kwenye simu yako, inakuwa sio nzito. Basi ukiitaka iwe ingia tu Play Store, unaingia zako Play Store, kisha utaandika, unaingia Play Store hapa, Play Store yangu hapa, unafungua, ishafunguka vizuri, wewe andika tu Qur'ani Android, basi utaiona hapo mara moja hiyo Qur'ani Android yako hiyo hapo, unaifungua kisha una download. Kwa kuwa mimi ninayo inaniambia open, wewe una itakuandikia install. Kwa utafungua hapo install, kisha baada ya hapo utakuwa unaendelea tu katika kuitumia. Basi nakutakia kheri wewe, itumie download hii na usisahau kushare kwa watu wengine ili waweze kupata faida kama wewe, na usisahau kusubscribe katika chaneli yetu ili kuweza kupata mambo mengi yaliyo mazuri mazuri, na kutakia kila la kheri. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.